Danieli aliomba Mungu wake na Mungu akatuma uwezo wake, ni Mungu aishiye. Danieli alitupa tundu la simba. Danieli aliomba Mungu wake na Mungu akatuma uwezo wake, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe.
Bwana asifiwe. Siku ya leo tutawabariki wimbo mmoja. Tunapokaribisha watoto wa Sunday School, mtabarikiwa sana. The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
The Son of God
Is coming again. We are to sing the song of Hallelujah. The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
Sing, sing song, sing, sing song.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah. The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah. Sing, sing song, sing, sing song.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again.
We are to sing the song of Hallelujah. Sing, sing song, sing, sing song.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
The Son of God is coming again. We are to sing the song of Hallelujah.
Sing, sing song, sing, sing song, sing, sing song.
Hallelujah. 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 Karibuni, mbele yenu ni Shibale Sunday School. Tuko tayari kuwaletea memory verse. Memory verse yetu inatoka kwa kitabu Zaburi 142. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua. Nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitatangaza mbele zake. Nilipozimia roho ulijua mapito yangu. Katika njia niendapo wamenifichia mtego. Utazame mkono wa kiume ukaone. Asante.
Welcome. My name is Sylvia Gatti from Church of the Lord Revival Ministry Sunday School. I have a memory verse from the book of Jeremiah chapter 1 verses 7 to 8. And the Lord said, "Do not say I am only a child. For all to whom I send you, you shall go, and whatever I command you shall speak. Do not be afraid of them, for I am with you to deliver you, declares the Lord." Thank you.
Welcome. My name is Sutwenma. I have a memory verse from the book of Psalm chapter 100 verse 2. It says, "Hear my prayer, O Lord, let my cry come to you." Thank you. Karibuni. Mbele yenu ni Shibale Sunday School. Tuko tayari kuwaletea nyimbo moja.
Enyi wanadamu,
Asante.
Enyi wanadamu, enyi wanadamu, sikilizeni. Enyi wanadamu, enyi wanadamu, sikilizeni. Chochote kile unachopanda wewe ndicho utakachovuna ndugu. Ukipanda
Wakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, "Acheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Wakumbatie, kabla naye juu yake wabarikie.
Tani. Baba, nashukuru Mungu kutupea mtoto kijana anaitwa Nathaniel. Baba yangu, najua ufalme wako ni utakatifu. Danieli walikuwa watakatifu, kwa maana maana yako walikuwa huduma wa baba yangu. Mimi namkabidhi mkono mwako jua ni Bwana. Katika neema Baba ukamtakasa mtoto huyu. Baba ukambariki kuanzia leo. Katika kanisa namuweka kuwa mtakatifu. Ili Baba, maandiko inasema kuhani ataunganisha na Mungu. Na leo namuunganisha andiko katika kitabu cha watakatifu. Baba, wewe ni Mungu. Visingiti na mambo yote Baba funja. Ukamkampatie mtoto, ukambariki. Kuanzia leo awe mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Nasema wewe ni Bwana, hapo ukamtakase, ukamlinde. Kuanzia leo tunashukuru kwa maana mapenzi yako yamemgusa. Kwa jina la Yesu.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wote wamtumainio nani? Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo anaweza, wewe Baba mtakatifu. Tunashukuru Mungu kwa kutupea Baba mtoto huyu. Takasa mama huyu, takasa ndugu huyu Bwana. Kuanzia leo Baba, watakasa wao watakatifu. Vita yote Baba funja. Nyumba hii tunataka ziwe na amani siku ya leo. Utakase kwa maana neema imeshuka. Takasa matiti ya mama huyu. Mtoto anaponyonya Baba maziwa ikashuke. Ile watu wa kupiga makupa ndani funga. Taka kuanzia leo Baba wetu kwa wateule na Roho wa Mungu awe juu yao, neema ya Mungu wafungue. Tunamshukuru Mungu kwa maana nasema asante. Asante, mapenzi yako yametimia. Kwa jina la Yesu naomba.
Ya utakaso. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, nakupa sifa na utukufu, nasema ni asante. Tazama mama huyu amekuja na bahasha kwa ajili ya utakaso. Hii sadaka na ikabidhi mikononi mwako, ibariki, uitakaze, wachilia neema yako iwaguse. Asante kwa maana ni Bwana. Ni kwa jina la Yesu nimeomba.
Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati wa neno, wakati wa kula chakula cha Bwana. Nataka kila mmoja ajiandae. Andaa moyo wako. Mtumishi wa Mungu anapokuja asikuache jinsi ulivyoingia. Baada ya kuja kuwa amekubadilisha, amekuweka katika sehemu ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Cheza vyombo, tengeneza vyombo. Tunataka tumlete mama, naye mama alete mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno. Tengeneza mikono, tengenezee juu. Tengeneza mikono yako, tengeneza mikono yako. Utapiga 1, 2, 3, shangwe na vigelegele hadi mama atakapoingia. Tengeneza mikono, tengeneza mikono, tengeneza mikono. 1, 2, 3, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mzuri Bwana ameandaa meza mbele yetu ya neno. Kwa hilo unaishi, kwa hilo anafungua njia zako. Mwamini Mungu tu naye anatenda. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, mtumishi, karibu tupee neno. Unaposikia uliingia, Mungu amani akubariki.
Wimbo.
Yesu alipokuwa mji wa Yeriko, aliwaamrisha wafuasi wake waende mji ulio karibu, wamlete punda aliyefungwa. Yesu alipokuwa mji wa Yeriko, aliwaamrisha wafuasi wake waende mji ulio karibu, wamlete punda aliyefungwa. Tumeamriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mtaani, tuwaweke huru wafungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu alilia uchungu akiwatazama wafuasi wake. Minyororo na dhambi zimewazingira, siku zake Bwana zimetimia. Roho wake Mungu alilia uchungu akiwatazama wafuasi wake. Minyororo za dhambi zimewazingira, siku zake Bwana zimetimia. Tumeamriwa naye Yesu Bwana, huko vijijini hata mtaani, tuwaweke huru wale waliofungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeamriwa.
Baba, siwezi.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Bwana.
Asante kumaliza vita.
Asante kupigana hiyo.
Asante kubomoa.
Asante Baba.
Misingi hiyo bomoa.
Bwana misingi mbaya.
Bomoa misingi mbaya.
Shetani yote.
Ya watu moyo misingi. Pia na Mungu bomoa. Na Mungu. Piga huyo mtu na Mungu. Piga huyo sitawa. Bomoa huyo sitawa. Sitawa ndio. Sitawa. Piga huyo. High intolerance. Lord, my honor the power. I Lord, my honor high. Lord, my honor alive. Oh, ndio mvunja ufalme.
Vunja kabisa.
Wewe ufalme, vunja ufalme.
Vunja na kutimiza neno lako.
Wewe vunja ufalme.
Vunja ufalme Wachilia.
Vunja ufalme huo. Isaya nabii mlango wa 14. Nataka tusikie Isaya nabii akiambia Waisraeli nini? Yesu wa Nazareti tunapomzungumzia huyu, ufalme tutakuwa nao utakuwa wa Yesu wa Nazareti peke yake. Baada ya kuvunja madhabahu, tutakuwa tumebaki na ufalme wa Yesu peke yake, utakuwa ndani ya nyumba ya watu. Amen.
Amen.
Ufalme uliofunga watu wote utaondoka. Haleluya.
Haleluya.
Kwa maana sasa kuvunja ufalme, Yesu yuko tayari kubomoa ufalme wake.
Tasoma. Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao ataambatana na nyumba ya Yakobo.
Yaani Bwana atamchagua Yakobo. Biblia inasema atamchagua tena, na wale wageni wataambatana naye. Nataka nikwambie leo umechaguliwa. Wageni wale waliovita watakufuata. Amen. Wale waliofungwa na Ibilisi ambapo anawatembeza kila mahali, leo hii Yesu anaenda huko kubomoa hiyo Ibilisi na kutoa ufalme wake.
Na hao mataifa watawatua na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi na wachakazi katika nchi ya Bwana.
Yaani wataongoza juu yao. Biblia inasema Waisraeli sasa watamiliki. Amen.
Amen.
Imefika wakati huu Yesu amiliki ufalme. Amen. Ufalme wa mtu yoyote hautapatikana katika jina la Yesu. Kama ilikufunga uwe masikini, umasikini utakutoka. Yesu ataleta kitu chako. Kwa maana wengine hawakuwa wamesoma, lakini walikuwa wafalme. Ufalme huo tutautoa kwa jina la Yesu.
Atawafanya watumishi na wachakazi katika nchi ya Bwana, nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, nao watamiliki watu wale waliowaonea.
Yaani walioonea waliofungwa, Biblia inasema watafungua. Amen.
Amen.
Kwa maana waliowaonea wamekufunga, watu wa ukoo wamekufunga, hauna amani. Ukoo jamii wako ndio anaweza kufunga, mtu mwingine hawezi. Nataka nikwambie leo hii Yesu naye amekuja kukufungua kutoka kwa jamii. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Hata kama ni mkuki itaenda, kama ni misaili itaenda, kama ni bomu itaenda, kama roketi itafuata. Hata ufalme ukae baharini, Yesu anaenda kuubomoa.
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako.
Baada ya huzuni Bwana atakupa nini?
Raha.
Baada ya kuvunja madhabahu Bwana atakupa nini?
Raha. Na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa, utatunga mithali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi alivyokoma mwenyewe kuonea, jinsi alivyokoma mji ule wenye jeuri.
Yaani wenye jeuri. Ndio unapoona Bwana anasema utafurahi pia wewe, kwa maana ulifungwa. Tuna watu walifungwa na ukoo, hawana amani. Mashangazi waliofunga pande ile, wale manyanya waliokaa bila kuolewa wanafuata hao, hazina yao haina amani. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie leo hii Yesu wa Nazareti kazi yake ni kubomoa misingi iliyo ndani yako mibaya. Amen.
Amen.
Misingi iliyo mibaya atatoa ndani, lakini atakuletea furaha ndani ya moyo wako, huzuni wako utaisha.
Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenyewe.
Yaani gongo la wabaya Bwana amekunja na fimbo, ninakwambia Watu tutabomoa Bwana vitu inaitwa madhabahu. Amen.
Amen.
Na tena ukikataa si vibaya, ni yako. Amen. Na ukikubali tena tutafanya. Haleluya. Lakini Yesu sasa hii hiyo. Ashaandika akasema sasa haiwezi kunidhuru mimi, mimi nitapigana nayo kwa maana Yesu ndiye anapigana vita vyote nitamaliza. Amen.
Amen.
Nataka nipige vita vizuri na Bwana anajua nitavimaliza. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Niliwaambia Bwana aliniongeza miaka ngapi? 158. Jana ofisi ilikataa tuwalipe 60, lakini wengine bado wanaongea. Amen.
Amen.
Nipe 100 na nitaishi miaka gani? Wote walipata. Haleluya.
Hallelujah.
Visasi juu ya visasi. Mimi naenda kuhubiria Injili. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie, penda kazi ya Mungu katika moyo wako wote. Unapomfanyia Mungu kazi, nataka nikwambie wafanya biashara wote humtumikia Mungu. Amen.
Amen.
Hata wale wa vitu vyao wanamtumikia Mungu. Nataka nikwambie Mungu tulio naye na ule wa kuokoa. Yesu wa Nazareti anapoingia ndani yako atakuokoa kutoka kwa nguvu za mapepo. Amen.
Amen. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma, aliyewatawala mataifa kwa hasira, ameadhibiwa asisuie mtu. Dunia yote istarehe na kutulia.
Yaani dunia itastarehe na kufanya nini?
Na kutulia.
Kwa maana tutakuwa tumebomoa nguvu za giza. Nataka nikwambie leo hii, watu wa ndani ya kanisa, wacha wasiwasi. Amen. Ambia jirani wacha wasiwasi. Yesu yupo. Mwana wa Mungu anataka kuja kupigania. Vita sasa kupigana na atakushindia. Amen. Hata uwe mgonjwa atakuamuza. Amen. Wengine walikuwa kwa matandiko wakaamuzwa, wengine makaburini wakaamuzwa kina Lazaro. Wewe ni nani mwenye ulio hai? Utukufu itashuka leo hii na kukuponya shida zako zote.
Hata huanzisha kuimba, naam msunobari inakufurahia, na mierezi ya Lebanoni ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini wenyewe wewe, hapana mkata miti aliyekutujia.
Hakuna aliyokukujia ulipolala chini. Yaani ulivyoanza kuimbia Mungu. Tuna watu hata kuimbia Mungu hawana haja, lakini nataka nikwambie leo hii muimbie Bwana wimbo utakatifu. Amen. Fanyia Yesu kazi kulingana na matendo yako. Fanyia Yesu akufungue maisha yako yote. Kile najua hadi wako hata kuua.
Amen.
Hiyo naye ni kweli. Amen. Aliyosema atakuua hiyo naye ni bure, hakuna.
Amen.
Kama alisema watoto wako wapotee, watarejeshwa nyumbani. Yesu ni tofauti leo. Amen.
Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja. Huamsha waliokufa kwa ajili yako, nao walio wakuu wote wa dunia.
Yaani kuzimu kunafanya nini?
Kuzimu kunakuja kukulaki.
Yaani kuna hofu, kuna kushangaa hata wa kuzimu. Amen.
Amen.
Simba wa Yuda ameshuka, hata mapepo wanapotoka kuzimu basi atadili naye bila msamaha. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie saa imefika. Hakuna pepo kutoka kuzimu kututisha sisi. Sisi Yesu hataki kujenga ndani ya mwamba kwa kubomoa misingi ya ibilisi. Amen.
Huwainua wafalme wote wa mataifa watoke katika viti vyao vya enzi.
Yaani wale wa mataifa watainuka katika viti vyao vya enzi, wataangalia ni ufalme wa dunia. Yesu atakuja kutangaza, Yesu atakuja kuhubiri, Yesu atakuja kutuachilia. Yesu amekuja kwa ajili udhaifu wetu. Tuna wengi ni wadhaifu, tuna wengi hata wakati baada ya kuvunja madhabahu wengi waliona magonjwa. Nataka nikwambie wale walikuwa tunawatoa ndio walikuwa wanakuachia udhaifu. Kuanzia leo na udhaifu wao wanaondoka nao. Malaika wanaenda kuwapangusa machozi yenu, muone furaha ya Bwana.
Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi?
Kila mtu anauliza mwenzake, wewe pia ni dhaifu tangu siku hiyo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema kila mtu aliuliza mwenzake, tangu siku hiyo sitafutia raha. Amen.
Amen.
Wewe ni mdhaifu kama sisi, kama wewe ni mdhaifu kama sisi, lakini Bwana ina siku ya kuwasafisha ni leo. Haleluya.
Hallelujah.
Iwe magonjwa walioletea, ile ni magonjwa ile watu waliokufa naye, itakutoka, utakuwa kuanzia leo. Hata kama ukuli, utakula chakula. Hata kama roho yako
Vimeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako funza wametandaswa chini yako.
Si unaona hivi tukienda mpaka kuzimu.
Amen.
Amen. Na kila mtu aliuliza mwenzake, tangu siku hiyo mimi ni mdhaifu.
Amen.
Tangu siku hiyo watu wamekuwa wadhaifu wengi. Amen.
Amen.
Lakini walijitokeza, walifanya kazi nzuri. Amen.
Amen.
Biblia inasema watakuwa na furaha ndani ya moyo wao. Hata vita yenye watu wamepanga kupigana na nyinyi imeisha. Hiyo majina yenye walikuwa wanaitanga wengine kwamba wapeleka huko, haiwezi enda huko. Yesu ndiye atakuwa akienda. Wakisema wanaenda kwako, Yesu anatembea anaenda. Anasema huyu ni wangu, sio wa wale watu. Haleluya. Hata kuzimu ile itakuogopa, kwa maana Yesu yuko tayari kukutendea mambo makubwa. Amen.
Na vidudu vinakufunika, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, e nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Alianguza nini?
Mataifa.
Hata midudu nitakuwa naye. Nataka nikwambie Yesu tunapomzungumzia, yeye sasa kwa kutenda kazi. Amen. Haleluya. Ndio naona watoto wa Sunday school wanahubiri injili kama nini. Amen. Haleluya. Sikuwa na zawadi ningewapea. Haleluya. Kwa maana wameanza kushika vile mimi nataka.
Amen.
Nataka namna hiyo. Haleluya. Hapana kukaa kwa kanisa bila chochote.
Haleluya.
Nataka mcheze siku nyingine nikiwa hapa. Nitaamka nitasema uniform kila mtu na mimi nanunua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ili maana yake nyumba ya Mungu iinuke juu, isiwe chini vile itafikiria. Amen.
Amen.
Utukufu itashuka kupitia kwa watoto, tutaona baraka za Mungu na kila mtu ataona kanisa likiinuka juu, kila mtu nyumba yake itainuliwa. Haleluya. Kwa maana Mungu anapenda watoto katika neema yake.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho wa kaskazini.
Utaniinua juu mpaka nikae juu. Yesu atatuinua juu. Nataka niwaambie kanisa, Yesu atatuinua. Isipokuwa tuna wachache wenye wajui Yesu ametuinua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ukitenda dhambi kaa nyuma tu, ingia kanisani. Amen.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Alafu kitu kwa Yesu fanyie Yesu nini? Lakini mimi najua umenichukia. Hakuna mtu amekuchukia. Tabia yako ndio imekuchukia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona mtu anasema umemchukia, tabia zake ndio.
Bye.
Mimi naweza kuchukia Paulo kweli?
Amen. Amen.
Naweza kuchukia nyakoa na tucha kusema nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tabia, rekebisha tabia za mipepo ndani yako, Roho wa Mungu aingie ndani yako upokee mafu. Haleluya.
Haleluya.
Nakumbuka jana niliambia Bwana akiniambia tuna wachungaji wenye wana kiburi ndani ya nyumba.
Mchungia.
Wajafunja viburi vyao. Kila mtu nimpea kifaa chake jana. Kila mtu akaanza kuniangalia vile tabia yake na vile inakuwa.
Amen.
Yesu anaposimama mbele yetu, tunataka tuinue huduma uende juu. Vijana waimbe, vijana wafanye huduma, huduma inuke juu. Amen.
Amen.
Yaani nyumba ya Mungu iwe nyumba ya sala, nyumba takatifu, si nyumba ya biashara, nyumba ya washerati. Hapana, iwe nyumba takatifu. Amen.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitapaa mpaka nifike wapi?
Vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Atafanana na yeye aliye wapi?
Juu.
Ndio unapoona huduma tulio nayo. Nataka nikwambie, watu wamesema wewe hautaweza. Kwa jina la Yesu utaweza. Haleluya. Kubali kunenwa na mtu, lakini wewe shika njia yako. Haleluya. Njia yako sio njia yako ya mapepo, njia ya kuri. Haleluya. Hata tukisimama saa hapa tuseme wazee wafae vinyasa na wamama wafae vikati wa kufika kwa magoti. Hii nyama haiwezi kufanana na mwingine. Mwingine anaona kuanzia hapa kidogo mpaka hapa. Mwingine anaona kuanzia chini mpaka juu. Si ni tofauti? Na mwingine naye kaguna kembamba mpaka pia yako. Amen. Hao watu wote wako hapa. Haleluya. Na kwa nini Mungu alifanya hivi? Alijua watu hawezi tosana. Lazima mwingine afundishe mwingine kazi ya Mungu ifanye nini? Mnaona maana hiyo? Haleluya.
Haleluya.
Kazi ya Mungu ifanye nini? Tuna Mungu hawezi lala kwa kitanda. Aliniambia 3 by 6. Na wengine hapo hawezi. Kwa maana mwenyewe ni sisua. Akilala kwa hiyo kitanda lazima awe na 6 by yajipindue vizuri, kwa maana mwili ilikataa ni kubwa. Na tuna mwenye hata ukimweka kwa 2 by atalala tena atatosea. Watatosea watoka. Lakini mwingine mpaka uombe mara mbili. Bwana asifiwe sana. Mtu kama Eunice utamweka kwa kitanda aina hii.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za miisho ya shimo. Wao wakuonao watakukasia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeteremsha dunia? Huyu ndiye aliyetikisika falme?
Yaani huyu ndiye alitikisa ufalme, utaenda huko mpaka kuzimu chini, mpaka wajue huyu mtu ametoka wapi, mapepo itakuwa imekuogopa. Amen.
Amen.
Sinakwambia lazima tubomoe giza ndani yako, Roho wa Mungu akuingie. Haleluya. Ufanyie Mungu kazi. Biblia inasema unapokaa ndani ya Kristo, nataka niwaambie kanisa, utukufu wa Mungu uko na nyinyi. Amen. Haleluya. Kuna watu wanatamani hata kuona mkutano hii mahali iko, wajui. Naona mwingine akiniandikia message, nitafunga ati nifunje nini? Madhabahu. Tutafungia kwa simu kweli. Tena hakufundishwa, anatuma shilingi 220. Hiyo ndio tulifundisha. Tulisema kondoo, divai, ng'ombe na
Divai, mafuta ya kondoo.
sasa kama una kondoo unatoa karibu 2000. Naye anatoa mia ngapi?
200.
Na anaandika maneno hata nimesoma tu, simu ikanishinda kusoma, naendelea. Sijui wenye waolewi fana walienda nini, wengine walienda Uganda, hakuna mtu alikaa vizuri, kila mtu ako na shida. Sikia? Kemea madhabahu, hata mwenyewe simjui. Oliena, niko Bungoma huko upande wa Kanduko, nimesikia kwa YouTube. Hey! Unaona vile maneno yamebadilika. Mtu ameona kwa YouTube anataka uvunje madhabahu. Utakuja kuja kufundisha. Wako fanya nini?
Fundisho.
Haleluya. Biblia inasema wakivunja hiyo madhabahu na ukuje urejee nyuma, wewe ni mchawi. Sijui najua hapa siwezi kuwasomea, lakini ukirudi nyuma wewe ni nini?
Nasema mchawi.
Si ndio vile nilisema? Sasa ukifunja leo ujiandae kujua usirudi nyuma utakuwa mchawi. Si ndio?
Imeandikwa.
Najua wasiwezi kuwasomea msomea wanamdu. Baba wakaogopa wakasema tutaombea mwezi wa 5. Wacha tujipange tusiwe wachawi. Utubu kwanza.
Je, huyu ndiye aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaupindua miji yake, asiyofungua wafungwa wake waende kwao?
Yes.
Wafalme wote wa mataifa wamesikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe.
Yaani wafalme wa dunia wamezikwa kwa heshima. Kila mtu kwa nyumba yake. Wewe utazikwa kwa nyumba kwao. Tunapoona utukufu wa Mungu unapomshukia, nataka nikwambie uko kanisani, usiwe na wasiwasi. Yesu Kristo anaposhuka atakuponya magonjwa yako yote. Amen. Nataka magonjwa yaliyokukataa hiyo, baraka waliokunyang'anya, hata kama uliweka juu ya miti, tutaishukiza. Hata kama iko jehanamu, Biblia inasema tutashuka mpaka kwa kuzimu, tutaenda kung'oa kutoka kwa kuzimu hapa chini, wewe utaenda kufunguliwa, tutatoa chini.
Bali wewe umetupwa mbali na kiburi lako, kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa.
Kumbe kiburi kiko ndio watu wanakuwa kwa kanisa kiburi.
Kiko kaburi lililochukiza, kaburi lako.
Ha? Kaburi
Amen. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi kaburi lako.
umetupwa mbali na nini? Yesu Kristo anapokuja mbele yako, Roho wa Mungu atakutembeza na kila kitu chochote, hata kaburi lenye unasema utakuwa ndani utatupwa mbali. Amen. Lenye wamekutayarishia watakusika, mwingine ndiye ataenda ndani. Amen.
Amen.
Itatupwa mbali. Haleluya. Unapomtumikia Roho katika ukweli, nataka nikwambie imefika kiwango hatuwezi kubembeleza pepo. Amen. We pepo toka, pepo toka. Hatuna. Sasa tumelipia dakika ngapi?
Moja.
Mimi sina dakika mbili sasa. Dakika. Wewe kule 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 hapo na dakika moja basi sasa hivi. Amen. Kwa maana tunakufuata mpaka kuzimu. Uache huyo mtu. Amen. Pande Nataka nikwambie Yesu Kristo yeye ni yeye atatenda mambo makuu ndani yako.
Umetupwa mbali na kaburi lako kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu.
Yaani mzoga iliyokanyagwa chini na nini?
Chini ya miguu.
Ndio unapoona umeshuka katika uwepo wako. Nataka nikwambie uko kanisani, wacha wasiwasi, penda kazi yako, penda huduma wako, penda Yesu ndani yako, penda maneno ya Mungu, penda wenzako, penda jirani yako, huduma yako itainuka juu. Haleluya. Mauti yako itatupwa mbali. Utakuwa mtu mteule. Utakaa kwa neema ya Mungu. Kila wakati hukubali kudharauliwa, lakini utabarikiwa. Amen. Haleluya. Amen. Mwenye hakuona mama yake akizaliwa, akuwa msichana, anasemanga hapa namna, lakini sasa alikuwa mrembo pia. Wewe unaweza jua alikuwa mrembo? Huwezi jua. Ndio akuja olewa pia, mtu alitamani akasema, ai, ana kasichana hapa ile kazuri. Amen. Huyo ni mama yako sasa. Amen. Sasa amezaa mrembo kama wewe, unasema na utabarikiwa wapi wewe?
Hapana.
Amen. Samea huyo mama, mwambie mama, hata kama nimekukosea kidogo nilicho nacho nitakubariki. Amen. Ndio unapoona watu wengi wameshindwa kusimama kwa ajili ya kudharau wazazi wao. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kata ukiwa mkono mitupu, mpe kile ulio nacho, atashukuru, atasema asante. Amen.
Amen.
Yeye hataki kukupea sehemu yako. Bora umpende, sema mwana wangu huyo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu nataka niwaambie, mkae kwa kanisa mkuelewa. Kila mtu ulio hapa lazima afunguliwe. Kama ulikuja ulifungwa na giza, giza itakuacha. Jina waliokuita itatoka na ifanye nini? Kwa maana uwe mzuri pia usikie vile watu wengine wanasikia vizuri. Haleluya. Haleluya. Unajua mimi siwezi kutoa ushuhuda kwa maana nahubiri. Amen.
Amen.
Wakati wangu wale walijua vile niliokoka walikuwa wanajua nilipata taabu. Haleluya.
Haleluya.
Kwangu ilikuwa kibelele na uchi. Na nyinyi ninaombea watu, lakini kibelele na pukutu. Yaya peke yake ndio najua. Anapata mimi niko pekete pekete. Ndiye atawe. Naambia uma natuma elfu ngapi?
Tano.
Uma mbele ama pesa makatani yako. Elfu ngapi?
Tano.
Bwana asifiwe sana. Acha sikule kibelele. Na mimi naye niko karuka, niko kama nguruwe, kakaruka karuka. Nikuja kwa kanisa. The power, Jesus kwa power. Watu wanasema wewe ametufungua na hakuna chochote. Yesu ni mkubwa. Amen. Haleluya. Ukiona ngani uko hapa, shukuru Mungu. Mandazi huwezi kosa. Amen. Ukiona kile kitu kinaingia, ni shukuru Mungu. Kumbe utavumilia ndio upate kenye umekojea. Amen.
Amen.
Ukienda haraka, basi hakuna kitu utapokea kwa maisha yako. Haleluya. Ushuhuda wangu hata hakuna maposto wenye wanajiita Nairobi, mimi ni apostle fulani, hiyo ni uokora tu. Hiyo si apostle, hiyo ni vitu tu ya kujiweka kwa ajili ya pesa, umepanda mbegu tu. Hapana. Apostle wa kuona dhiki na taabu, alafu Yesu akakuletea. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Ukiona nikikula usikie mbaya, wewe pia vumilia tu utakula. Haleluya.
Haleluya.
Usisikie mbaya, ilikuwa taabu na dhiki, ilikuwa hakuna raha. Siku moja tutoka kama mtoto anataka kufa. Tunaenda Matia. Mtoto anataka kufa hapo tu. Mtoto anaitwa Ana mwenye anasumbua hapa huko. Tukaenda. Mwenye alikuwa jirani yake alikuwa yaya, anakuja kuona. Na watu waliwacha tu mtoto, na wanaenda huduma kweli, usiwe anakufa. Tena yeye alikuwa anachunga nyumba hiyo. Wakati urudi alikuja kuona mtoto, alikutana na mtoto, anasema ah! Kumbe shetani alikuwa amezuia. Amen.
Amen.
Tuna vitu vingine mkiviona hapa, mvione tu na mwachane navyo. Haleluya. Tuna majaribu itakuja kwa nyumba yako. Tuna njaa itaingia. Tuna watu watakucheka, lakini nataka nikwambie Mungu atakurudishia dawa ya vitu vyako. Haleluya. Tuna wengi wataona wewe huwezi fika. Nataka nikwambie safari uliyoanza hii, Yesu atakufikisha, atakupea ukule ukunywe.
Wafalme wote wa mataifa wamezikwa wote kwa heshima, kila mmoja ndani ya nyumba yake mwenyewe. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana ameharibu nchi yako.
Ameharibu nchi hii.
Nchi yako.
Ndio unapoona Bwana anaposhuka, wafalme wanajengewanga nyumba, sisi Nataka nikwambie wakati wa Bwana sasa umefika. Sisi tutakaa katika utukufu na Roho wa Mungu ataokoa watu wengi.
Umewaua watu wako, kisasi chao watendao uovu hakitatajwa milele. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake kwa sababu ya uovu wa baba zao.
Yeah. Vile vitu tunataka kutoa ni uovu wa nini?
Baba zetu.
Uovu wa?
Baba zetu.
Mnaelewa Biblia tumepewa kweli? Watu wanachinjwa kwa ajili ya uovu wa baba zetu. Ndio watuachia laana hii. Lazima tusiondoe. Amen.
Amen. Wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza miji uso wa ulimwengu. Nami nitainuka nishindane nao, asema Bwana wa majeshi.
Nitainuka na kushindana nao.
Nao.
Wale wa ufalme Bwana atameinuka hata saa hii, hata anashindana na.
Nao.
So unaona?
Amen.
Hii mtu wote ulikuwa na bongo na stawa. Una stawa vile ametuanza na ndabo. Lakini tumemwambia mpaka atatoka. Amen.
Amen.
Tunajua ni mfalme mkubwa wa ulimwengu mzima. Alikuwa mfalme hata ng'ambo wanamjua. Lakini kama alikufungia baraka akasema tunamwambia rudi kwa kaburi akae huko, wewe ufunguliwe pia uwe msichana mzuri ama uwe kijana. Hiyo ndio neno tulio nayo. Yesu wa Nazareti akishuka, anaposhuka ndani yako, hata kama umekukataa, watu watakukubali. Haleluya. Nilikwambia tulikuwa na njaa, njaa ikaisha, tukaanza kukula. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Maisha yangu sikujua kinaweza kuwa na hata nipate mbuzi nifuge, lakini Yesu alinipa. Amen.
Amen.
Sikupata nakuwa na kondoo, hakuna, lakini saa hii Yesu ametenda. Haleluya. Nataka mkae mkielewa, hata kama mtu atakataa baraka yako, biashara yako unayomfanyia Mungu hii, Yesu anaenda kuitoa chini aipeleke juu. Ile maneno wanasema watoto wako hawatasoma, kwa jina la Yesu wanaenda kusoma. Wale watu wanasema wewe utahangaika siku zote, mahangaiko itaisha, wewe utaanza kukula vizuri. Haleluya!
Na katika Babeli nitaing'oa jina la mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana.
Atamua nini?
Jina la mabaki, mwana na mjukuu.
Hata mwana na nini?
Na mjukuu.
Si ndio mjukuu mabaki ilikuwa na baki.
Amen.
Tunataka tuing'oe itoke ndani yetu. Amen. Haleluya.
Haleluya.
Nimewambia hata kusikia ni ngumu. Hata wengine wanafunga madhabahu bila kujua kufunga madhabahu ni nini. Haleluya. Mtu anafika tu, mimi nafunga madhabahu na ameandika maneno. Sasa wakati naomba anasema anafikia ni Musa, hiyo vitu wakati vinaenda unataka kufanikiwa. Amen.
Amen.
Nataka baraka zako ziingie, kwa maana security itakuwa ya Mungu ndani yako. Mwenye anaenda kulinda ni Mungu.
Amen.
Hata vita vipigane namna gani, kufa kwako kaburi yako itasongezwa kando. Wewe utaishi maisha ya Kristo sasa. Nataka nikwambie, wachawi wakisimama mbele yako, Yesu atamalizana nao. Hiyo ndio kitu nawaambia leo.
Tena nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi.
Yaani Bwana ataifagia. Unapoona itakuwa, asipofagia vitu ndani yako, utapokea baraka.
Uwezi.
Mwingine tuna jina lingine ati tabu. Ukiita mtoto tabu na shida, hao watoto watakuwa na tabu na shida. Kama umewaita, waleta hapa tukemee shida na tabu ufanye nini? Mwenye anaitwa hapa tabu na shida nani? Ha? Mwingine alikuwa na ule aye, ndio watoto wanahangaishwa. Ungeniambia ningebadilisha hiyo majina dakika hiyo. Amen.
Amen.
Wapewe majina inafaa kuwa na baraka. Amen.
Amen.
Kumbe nafundisha nyingi. Kusema ukweli, usiite mtoto wako shida na nini?
Amen.
Ingawa atahangaika wakati wa kuzaliwa, atasumbua watu. Sasa watu wanaweka jina kuweka tabu, weka shida, weka manyasa. Jina pia manyasa ni mbaya. Atasumbua watu kabisa. Atasumbua hata bibi, asumbua hata watoto wake. Sasa jina manyasa nasema tutoe. Hiyo ni kweli. Jina nani? Oite mtoto tabu, oite shida, oite manyasa.
Uite mtu Odipo, Makoha, Kifagio, hana kitu cha kupokea. Amen. Hawa sida na hii taabu nitawaita. Nataka nifute hiyo majina. Amen.
Amen.
Wawape majina upya, wang'ae. Wao watu wa maana. Amen.
Amen.
Wasichana wazuri mlioweka majina mbaya sana. Nilikuwa na Mungu nikiuliza watu, unaweza kuita mtoto hapa Sida ama Tabu? Watu wana Mungu wako kuitika. Kumbe Tabu na Sida vilikuwa hapa. Walioita mbaya sana. Watoto wako na tabu kweli. Amen.
Amen.
Kweli wanaweza kufa. Mtu wa tabu anaweza kufa.
Amen.
Anaweza kuanguka kwa kisima. Nitawaita, nitoe jina ya nini? Tabu na shida. Hiyo nitaomba Mungu awape tu, hata kama shida na tabu liko juu yao. Hiyo sisile ipanguse tabu na kila kitu awe na msitu. Tabi, hiyo kitu tabi isafishe hiyo kitu, shida ifanye. Yaani waweze kung'ara mbele ya watu. Wawe na kitu kwa mkono. Sasa ukisema tabu, watapata kitu wapi?
Amen.
Watapata kitu.
Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyozimia ndivyo nitakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo nitakavyotokea.
Yaani nilipokusudia nitakayotokea. Tunapoona Yesu Kristo anapokuomba, Yesu wa Nazareti anaposhuka kutoka juu mbinguni, yeye akishuka anakuja kumaliza shida za watu. Amen. Taabu na si Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio niliwaambia tunamaliza tu mkutano ishi. Kama atakuwepo mmoja mwenye kufunja madhabahu tutafunja hata mmoja. Hawezi kuwa wengi. Kama kila mtu bado ameogopa. Ujipange. Ukirudi nyuma wewe ni mchawi. Si imeandikwa hapo hapo.
Kwamba nitamvunja huyo Mwashuri vipande vipande katika nchi yangu, na juu ya mlima wangu nitakukanyaga chini ya miguu yangu. Ndipo nira yake iliyo juu yao itakapoondoka, na mizoga ya wake utatoka mabegani mwao.
Yaani mizoga ilikuwa juu yao. Hao watu ni mizoga wasaa kufa. Wako ndani watatoa miguuni mwao. Amen.
Amen.
Tunapoona Yesu Kristo huyu anaitwa Simba wa Yuda. Mimi namshangilia kwa neema nikijua hakuna lisilowezekana. Amen. Sijaona kalenda Rachel kileta tutanunua. Siko. Kalenda wameleta siko hapa. Wataniuzia hapo moja. Unajua mjatangazia watu. Sasa watu wajui kama nini. Mama kwa unajua kalenda hii? Basi utakopa lakini utaleta, utakuandikia check system. Sasa tunapoona kazi ya Bwana, lakini usikopese na ukakosa kuleta. Haleluya. Tunapoona Yesu, tunapomzungumzia huyu, nataka nikwambie maisha yetu yote, hata kama imepanda juu ya miti, Yesu ataishukiza chini. Hata kama umekwama kwa mtoni, Yesu atang'oa huko. Hata kama umewekwa kwa nyoka, Yesu atachinja nyoka. Hata kama umewekwa kwa chui, Yesu atang'oa hiyo chui. Kama umekwepa, Yesu hata kwa chui Yesu ataokoa. Hata kama umewekwa kwa chui, leo chui itachinjwa. Leo ni chui ni kuchinjwa. Hata kama umeogopa, leo ni michinja. Leo mapanga imeshuka. Leo Bwana ameshuka na mapanga. Chui zote zinachinjwa. Chui zinachinjwa. Leo ni mambo mabaya. Nimesema wale wamekufunga lazima utawachiliwa. Amen. Haleluya. Yesu ni Bwana anatenda. Nakwambia saa imeshika. Na saa ipo. Kule yote aliyofungwa atapokea uhuru wake. Amen. Yote iliyowekwa wewe ulambe chui, nasema chui itachinjwa. Chui itachinjwa. Chini ichinjwe. Chinja hiyo chui. Chinja hiyo chui. Chinja hiyo chui. Chinja hiyo chui. Chinja hiyo nyoka. Chinja huyo. Chinja. Leo ni kuchinja. Leo kisu iko kaya. Leo kisu iko mbaya. Kaa chonjo mwenyewe wa siasa. Usitafute mwingine akufanyia siasa. Macho itakutoka. Yesu yuko tayari. Mimi peke yangu ndio niruhusu nikimbie.
Maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibadili?
Nani atakayebadili? Bwana amenisudia kuwachinja wale watu machui waliokata. Nani atabadili hiyo? Amen. Bwana asante tuma kuyotoa hiyo. Amen. Nani atakayebadili ni nani? Hakuna mtu. Amen.
Na mkono wake ulionyoshwa ni nani atakayegeuza nyuma?
Yaani mkono sanyoshwa kwa kubomoa madhabahu, mkono sanyoshwa, hakuna mtu akurudisha watu.
Nyuma. Usifurahi Ufilisti pia wote, kwa sababu fimbo ile iliyokupika imevunjika, maana katika shina la nyoka atatoka fira.
Yaani tu shina la nyoka itatoka nini?
Fira.
Itatoka fira. Hiyo fimbo iliyokupiga ilivunjika. Nataka nikwambie leo hii, ile fimbo waliokuweka ndani itatoka fira. Wale waliokufunga wewe usiolewe, kwa jina la Yesu utaolewa. Wale walisema usizae mtoto, kwa jina la Yesu unapata mtoto. Wale waliosema utakaa kwa miungu siku zote, imefika Bwana amenyosha mkono wa miungu inakuacha. Kwa jina la Yesu anakuacha. Kwa jina la Yesu anakuacha.
Na usahau wake ni choka la moto arukae.
Eh?
Usahau wake ni choka la moto arukae.
Choka la moto arukae.
Amen.
Ndio unapoona Kristo unapomzungumzia. Yeye ni mwana wa Mungu. Na yeye anatenda. Amen. Nimekwambia wakati huu mkono sanyoshwa. Sasa hivi.
Amen.
Mkono sanyoshwa kwa miungu. Mkono sanyoshwa. Hakuna mtu akuirejesha huku. Itaendelea kunyoshwa tu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ule alisema wewe utabarikiwa, baraka ndio hizo utapokea. Ule aliyosema wewe utakuwa kwa tasa, mtasa ndio umeenda. Aliyosema utaishi kwa boma yako, utaishi kwa boma yako. Akikataa kwa boma yako, utaishi kwa boma yako. Utaishi kwa boma yako sasa. Bwana atapeana tu boma yako. Sasa atakupa boma yako. Hata kama wakikufukuza wakisema nenda, naye Bwana atakurejesha na kupea boma la maana. Hata utafunga vitu. Yesu atakupea vitu leo. Yesu atakupea sasa. Baraka zako zimeshuka. Yesu ameshukisha uso.
Nao walio masikini kabisa watakula.
Wale walio masikini watafanya nini?
Watakula.
Ilikuwa nasema nilikula kimbelele, kumbe nakula. Amen. Osiji akikuja akipata nimekula kimbelele, pesa yote kwa koti inatoka mara moja. Amen.
Amen.
Kwa maana najua lazima nikule. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi Roba apanza ukile discussion level power. Rose and nine soul. Nataka baba uchukue panga na uchinje kila pepo. Kila pepo chinja. Chukua panga chinja kila pepo sasa. Panga ndio huo sasa umeshuka. Kwa kuchinja kila pepo. Kila pepo sasa inachinjwa. Upanga umeshuka kutoka mbinguni. Sasa upanga imeshukuja tayari. Tayari upanga ndio huo. Upanga umekuja. Yesu asaleta upanga.
Na wahitaji wataijilaza salama.
Wahitaji watajilaza nini?
Salama.
Ndio unapoona mahitaji ya leo utalala salama. Amen. Nataka nikwambie Yesu ndio huyo. Amefika kiwango kwa kuanza kubomoa. Wale watu walikataa kwa maana walikataa miondoko yao. Walikataa nyoka yao. Bwana akakataa. Wakasema hiyo bwana vile amekataa lazima atoke kwa boma. Mwenye alinyang'anya mtoto nani? Walikunyang'anya mtoto leo, au leo mtoto wako anakuja. Leo mpaka ameshuka kurudisha.
Piga yowe e lango, lia e mji, e Mfilisti pia wote unayo umeyeyuka kabisa.
Yes.
Maana moshi unakuja toka kaskazini, wala hakuna atakayechelewa katika majeshi yake.
Hakuna atakayechelewa katika majeshi yao. Ndio unapoona Bwana atashuka. Yesu wa Nazareti atashuka. Ataleta ujumbe huo. Atasema saa mkono saa nyoshwa. Na upanga huko mkononi. Kile walionyang'anya mtoto kwa tumbo, hiyo mtoto anaenda kurudi ndani. Hiyo mtoto leo anarudi ndani. Kile kitu kilikuwa hakifiki mtoto, wanaweka mpya leo. Weka mpya. Weka mpya. Yesu anaweza.
Wachumbe wa taifa hilo walete chibukani, ya kuwa Bwana ameiweka misingi ya Sayuni, na ndani yake wale walioonewa katika watu wake wataona kimbilio.
Yaani walioolewa ama walioonewa?
Walioonewa wataona kimbilio.
Oh, sema vizuri. Walioonewa wataona nini?
Kimbilio.
Wataona kimbilio. Watu walionewa wataona kimbilio. Yesu atashuka chini. Walioonewa wote ndio wao wanapopata watoto na mapepo inatoa. Mapepo iliyoonewa kuanzia leo itatolewa. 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 Simba wa Yuda leo, najua walioonewa wanachekwa, watu wanawacheka tu hawawezi kupata mtoto, wanasema tumbo yao imefungana, wanasema hawana mahali pa kupata mtoto. Leo hii wana mahali pa kupata mtoto. Leo Bwana ameleta hiyo. Roho anatenda makubwa.
Anaweza mwana wa Mungu anaweza. Anaweza mwana wa Mungu anaweza. Anaweza mwana wa Mungu anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu anaweza.
Mwenye neema Kristo anaweza.
Yesu,
Baba, umesema hata upanga umekuja, umebeba magonjwa yote.
asante kusema hivyo. Yesu mfalme,
Umeniambia imebeba magonjwa yote, inachinja mapepo, inaponya alsa,
Yesu Bwana, inachinja kwa jina la Yesu, inaponya kwa jina la Yesu, inaponya kwa jina la Yesu.
inaponya kuchawi. Sasa vyote visasuka.
Asante kushukisha,
Bwana sawa, achilia hiyo kuanzia leo hii.
asante kuachilia. Bwana
Hata wale walikuwa wamefungwa, hata kama ni matasa, katika mkutano huu panga umekuja kufuata yule aliyomfunga, hata kama ni ukoo, kama ni nyoka, hiyo itachinjwa.
Yesu, oh Bwana Yesu, asante kuleta upanga huo. Bwana, angalia hiyo, angalia hiyo, ichinjwe.
Wameleta silaha hiyo.
Asante kuleta silaha.
Yeah. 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 Wewe ni Mungu.
Ndio Bwana,
Baba, najua saa imefika kuanza kufungua mama huyu, fungua dada huyu, fungua mtoto huyu.
kwa jina la Yesu. Fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Bwana,
Waliofungwa baba fungua, waliofungwa na wachawi fungua, waliofungwa na ukoo yao fungua, walionyang'anywa baraka yao fungua.
fungua Yesu, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Yesu,
Baba, upanga umeshuka Bwana, umeniambia umeshuka, umeshuka kuhurumia watu wale waliokuwa baba na shida.
shukisha Jehova. Asante Bwana, hurumia Yesu, Bwana
Yesu amekuja kuwafungua leo.
Yesu, Bwana,
Sasa Bwana kengele salia, anza kubomoa mapepo.
tengeneza Jehova, pamoja mapepo yote.
Kengele salia, ng'oa sasa mashetani,
Ng'oa Yesu,
funga makaburi.
funga kwa jina la Yesu,
Walioweka makaburi, funga hiyo makaburi,
funga kwa jina la Yesu, funga makaburi kwa
funga makaburi.
Wewe ni Mungu.
Yesu, angalia hiyo.
Makaburi hiyo. Nasema leo.
Ivunjwe.
Hata shetani alisema atakuua.
Hana mamlaka yeye.
Sasa hatakuua sasa.
Hana uwezo yeye.
Hata ukoo umesema inakuua.
Hana uwezo.
Sasa haitakuua tena.
Hawana mamlaka.
Hata ukoo isema inakuua.
Haina uwezo huo.
Haitakuua tena.
Hawana mamlaka hao.
Kila chochote kikikuja, hakitakuua tena.
Kinyume na mapenzi ya Bwana. Isikuje tena.
Uchawi ulikuwa kwako, hautauendelea tena.
Haina mamlaka.
Hata kama unatoka kwa kazi, hautakufa tena.
Haisiendelee. Ee Bwana. Ee Baba.
Kama mtu alifanya usifanye kazi, leo rudishia yeye mzigo wake.
Yes. Arudishiwe.
Rudishia yeye mzigo.
Arudishiwe mzigo wake.
Rudishia yeye mara moja.
Irudi huko.
Kama umeshuka, kengele sharia.
Imeshuka. Tengeneza.
Paini time molele. Paini motolele. Wewe ni Mungu.
Mfalme mkuu.
Hata kama una ukimwi,
Ee Bwana.
mpaka umeshuka.
Asante kwa ajili ya hiyo.
Hata kama anasema utazaa, mtoto atakaa kwa tumbo utazaa.
Ee Bwana. Akae kwa jina la Yesu.
Kama mtoto amekaa kwa tumbo mbaya, leo upanga umeshuka, unarejesha huyo mtoto.
Ee Bwana. Itengeneze hiyo. Rejesha mfalme.
Ishe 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 glory. Biashara ya watu,
Yesu,
kazi za watu,
mfalme amani.
watu wa kazi.
Angalia Jehova.
Wakisema uume kichwa mpaka ukufe, hii hakuna, hii hakuna sasa, hakuna sasa.
Wewe Yesu. Hakuna kwa jina la Yesu. Hakuna kwa jina la Yesu. Hakuna kwa jina la Yesu.
Chukua magonjwa kichwa, mrudishie, rudishia yeye saa hii, rudisha saa hii, rudisha.
Rudisha huko. Rudisha yeye. Rudi. Rudi huko.
Isharaba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu afutaye machozi.
Mfalme mkuu aliye hai. Yesu.
Ule mtu aliona machozi, machozi yake anza kuifuta saa hii.
Angalia yeye. Pangusa yeye Bwana. Futa kwa jina la Yesu.
Halali kwa nyumba, kila saa ni ndoto mbaya, kwa nyumba ni shida tupu.
Ee Baba. Ndio. Ee Baba.
Aliyoingilia biashara yake, hata ile nyumba Bwana, atilete wasikuweko.
Piga hiyo. Ee Bwana.
Sasa leo watafanya, sasa watafanya.
Yesu. Ee Baba. Wafanye.
Hata kama wanasema wataingia hizo nyumba, wataingia sasa.
Yesu. Waingie kwa jina la Yesu.
Panga umeshuka, panga umeshuka, unafuata hao.
Baba. Kwa jina la Yesu.
Elesa my onotete kisatone lezamo rinai mono rimai mono telebe banonenzi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Ndio Bwana. Naamini hivyo Yesu.
Mwambie shetani leo hapa hana nafasi.
Hana mamlaka. Hana uwezo huyo.
Leo una nafasi hapa.
Hana nafasi. Aye Bwana.
Hiyo makaburi toa juu yao.
Toa.
Uliwawekea kifo, kifo hiyo toa.
Toa hiyo kifo.
Usema atakufa, hii hakuna.
Hakuna hapa.
Mwili iliyofura ukasema mwili atamuua.
Hana mamlaka.
Leo aliyomroga leo, aliyomroga leo, yule aliyomroga leo amekuja, mpiga huyo mtu, mpiga huyo mtu
No. Piga yeye.
aliyoroga msichana huyu.
Angalia yeye sasa.
Anasema hata leo, anasema hataishi.
Angalia yeye. Kwa nini hiyo?
Kwa jina la Yesu ataishi, kwa jina la Yesu ataishi.
Aishi kwa jina la Yesu. Aishi kwa jina la Yesu.
Belese belese kalamareba inenene imenene imenene amaraba baba baba, giza inapopita mbele yako,
Kwa nini giza hilo lipite?
pepo la kutoa watu nguvu, unaona nguvu zinaishia tu mtu.
Hilo tembea hilo. Tembea hilo.
Hiyo pepo leo unasema hakuna. Wale wanaoishiwa nguvu hao leo hataishiwa nguvu tena.
Nyosha mkono yake. Bwana. Asiishiwe tena.
Pepo la kutoa nguvu, piga Irete irete saraba mitele makore mitele mitele landa lele lele.
Piga.
Watu waliotoka makaburi,
Kwa nini wametoka makaburini yao?
waliowaua wakasukumia watu wengine, tunasema warudi mahali waliwaua, rudi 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 kwa makaburi yao, enda kwa makaburi, enda kutembea na makaburi, moyo makaburi, moyo.
Wewe Yesu. Wanasukumia kwa nini? Warudi huko kwa jina la Yesu. Warudi huko. Warudi huko Bwana. Warudi huko. Warudi huko. Warudi huko.
Watu waliweka vitu kwa makaburi, ikawa maisha yao haiwezi ishi.
Yesu. Bwana.
Nataka kusema leo upanga umeshuka.
Kwa jina la Yesu. Upanga ushuke.
Mtu Kusaidii hao ni mashetani.
Huyo Bwana. Wao hawana mamlaka.
Wanaenda kwa uganga.
Huko ni waganga hao.
Wajili mama sibodi chedeme na tono siki angalaki munu toten. Beneno kili moso kurume setini una munene isoko mono moserede ne manga. Boropo kapa na chukini mesere glory baba. Wewe ni Mungu.
Baba,
Solobo kili mine sere ne mababa kuri kimene kodeme ke akodeme ke kodeme ke. Wachilia moto sasa.
wachilia Yesu, wachilia Yesu, washa moto, washa moto.
Wachilia moto. Washa moto sasa. Washa moto. Choma moto. Baba, tunaoma imekuja.
Yesu,
Watu wengine anapokuona anapogonjeka hiyo homa hawezi nusa kitu.
oh Yesu, oh Baba, eh Bwana, angalia hiyo.
Homa iko hapa. Watu wengine mapua yao hainusi.
Yesu, angalia, fungua Yesu, ng'oa hiyo, ng'oa
Nataka ufungue kwanza leo. Hiyo homa ng'oa hiyo nyong'oo. Ng'oa hiyo homa imekuja. Ng'oa hiyo homa hiyo. Ng'oa hiyo homa. Piga hiyo homa. Kemea homa hiyo. Kemea hiyo. Beze anato paramate. Yesu, weka watu huru.
waweke huru Yesu, waweke huru Yesu,
Baba, weka huru. Sema kila mmoja wakao Bwana.
oh Bwana, Yes, mpe Yesu Bwana.
Watakao mtoke, utampa mji mpya. Atafurahi. Nasema asante.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, utukufu ikurudie.
Juu mbinguni kwa mapenzi yako.
Kwa maana kazi imetuya. Na imetimia. Bye.
Amen.
Jina la Yesu.
Amen. Asante Yesu.
Shukuru Mungu kwa sababu tumefika mwisho wa ibada ya leo. Kuna kalenda hapa. Tuna hatuuzi, tunapeana tu kwa shilingi 50. Sema amen. Bwana asifiwe. So usiseme ya kwamba tunauza, tunapeana tu. Kama una shilingi 50 tafadhali utakuja uchukue kalenda, iko na picha ya mtumishi wa Mungu na huduma zote. Bwana asifiwe. So kama unahitaji kalenda, songea, iko hapa, zipo mingi zaidi. Mtu wa kwanza tuanze naye. Watu wa madawa wasonge huku, madhabahu songeni huku.
Hii sadaka ya kuvunja madhabahu ni vile ilivyosemwa ati nafaka, ameleta nafaka kwa ajili ya kufunga madhabahu ya kwao na mali aliolewa. Baba aliyejaa neema kuliko na watu Baba Mtakatifu ulio mwema. Pote anata Baba anafunja madhabahu ya kwao. Ile vitu walikuwa waganga, wale watu walikuwa wauaji, wale watu walikuwa watu wa ukoo ile iliyo na vitu vingi, watu walikuwa na maneno makubwa. Bis anota ikilima aimodele kain rika mode seta aimodele aipode si lodi kapone mayono omo de si aikai sigane. Hawakuwa wanataka watu wengine wainuke juu, hawakutaka watu wengine hata wawe na kitu, wengine umaskini ukaingia, kila mtu akawa kifo cha haraka. Bene aikele mosele mai anana imese amarakole mesa ikilimene aipole neta tena nano. Punja madhabahu hiyo Bwana, iondoke juu isije ikafuata watoto wake wala jamii yake. Hiyo yote tunafunja madhabahu tukisema Baba ikuje mapya. Rejea notelea ikilime aimalele basainele iya mote aipato gitari indolenza ile polenza itelenza ikidinza idolenza ringa note ama ingene parone itele iliyofuata watoto wao, piga hiyo, piga hiyo iliyofuata vitu vya ukoo, piga baba yangu viende kabisa. Tunapoingia ya ukoo.
Kuwa dawa za kienyeji, dawa ziliokuwa walikuwa wanapenda vitu vya kienyeji, mababu walikuwa na vitu vingi, wengine wakigonjwa kifua kikuu, wengine utoa watoto wao, wengine maisha yao ikawa maisha ya uuaji, kumwaga damu bila hatia. Maroko makole makole nana aipale manene makato nana. Kuanzia leo hii tunafunga madhabahu ya ukoo yao ya Wamalai, hiyo mali aliolewa, mawe iko kwa boma, mawe ya watu wa zamani, vitu vya ibilisi yote ng'oa ndani ya boma hiyo. Pa ere re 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 pale sankala wa baba leo baba inenza yote baba waliokufa wasiooa, watu walikufa kwa boma, wengine hawakuwa na mabibi, wote waliokuwa na laana zao, wengi walikaa kwa boma hawana watoto, wengi walikufa vichwa vyao tupu, wengine wakawa na vitu vyao, laana za ukoo, midomo ya watu kufunga watoto wao, umasikini kuingia kwa boma, kila mtoto akakosa kitu. Yesu, rejesha vitu mkononi mwako. Pa eneto pane talalalalala morejesha mtoleba. Pia wewe ni Mungu Baba, nashukuru kwa maana umevunja vya ajabu vile vitu vyote vinyeke kabisa, vitu vya watu wa zamani, kemea toa kwa watoto wako, hasira isiyo na sababu. Wewe ni Mungu wa majeshi, rejesha endeto mpai ndelelekenge anadeleva pole msidi glory power. Ya kuvunja madhabahu tulisema pia church wide. Hii tunavunja madhabahu ya ukoo. Hii kuvunja madhabahu ya ukoo. Baba aliyejaa neema kutonaweza.
Njia kwa ajili yangu, najua, najua mapito kwa
Hii ni sadaka kuvunja madhabahu kwa ajili ya vitu vya ukoo. Baba yangu, naomba niowe kwa Bwana, yaani roho kufa.
Anatengeneza mapito kwa ajili yangu, imba najua, najua.
Mimi naomba kwa jina la Yesu nikijuaje Bwana. Roho wako ataniwe ni Mungu unapomwombea.
Tengeneza neema,
Tunavunja madhabahu ya majina aliyoitwa mtu aliyokufa. Huyo mtu alikuwa maisha yake ilikuwa maisha ya kuvunja madhabahu katika nyanya zao wote alipoingia.
Wokovu kwa ajili yangu, imba najua,
Hii ni sadaka ya kuvunja madhabahu. Jina waliomuita ilikuwa inaitwa Lukiri.
Imba najua,
Sasa kuvunja madhabahu. Jina waliomuita ilikuwa Andati. Baba, wewe ni Mungu unaweza mambo yote. Navunja
anatengeneza baraka kwa ajili yangu, imba najua,
ya leo kwa ajili ya watoto wao, wao wape kuanza leo, warejeshewe vitu kwa mkono. Umasikini umeupeleka baharini.
Anatengeneza mapito, anatengeneza
Sadaka tunavunja jina la Abdalla. Mlikuwa mnajua huyu ni Abdalla?
Waliomweka majina matatu sasa pale pale jina la Yesu. Ambapo jina lake laitwa Mali, ni mtu wa mali. Pese akatotolea paa. Baba walimuita jina yenyewe, wakamuita jina la mwingine pia akaanza kudai. Baba anavunja madhabahu katika babu yake aliyokuwa mganga. Vunja madhabahu ya babu. Tunaenda naye nyumbani. Pigia Bwana makofi kwa mtoto. Tunavunja madhabahu. Vunja madhabahu ya ukoo yao. Ya ukoo. Hii ni sadaka ya kuvunja madhabahu. Leo. Baba, naomba huyu dada huyu. Anasema vunja madhabahu ya Onjinjo. Chinja na panga. Chinja. Chinja. Alikuwa ibilisi. Huyo hakuwa kuvunja madhabahu yenyewe, ilikuwa ibilisi. Huyo tumemalizana naye. Unaenda. Tunavunja madhabahu. Vunja madhabahu kutokukaa kwa boma. Vunja madhabahu kutoka watoto hata kuolewa. Vunja madhabahu. Pia vilevile sasa vilevile. Yesu ombea msichana kwa ajili ya kusoma Bwana. Vunja madhabahu kutokusoma Bwana. Yesu.
Yuko hapa, anaokoa, yuko hapa, Bwana Yesu yuko hapa.
Tunavunja madhabahu ya jina ile Tabori. Jeuri jina mahili ingine olo. Wale mababu ya mababu. Nakomba la sema. Usome vizuri. Baba mkono. Pia vilevile sasa vilevile. Yesu muombe Bwana. Asome baba subiri wa Mungu amuombe. Sikutaka kwani madhabahu ya ukoo baba ukemee kabisa. Baba muachilie baba asome. Asome vizuri kwa maana ni Mungu. Roho Mungu amtangulie mbele kuanzia leo. Utampa nguvu za masomo anapoanza kusoma. Na roba tena pende kanisa. Kwa jina la Yesu.
Kwa sifa na utukufu nasema ni asante. Leo imekuwa ni ibada, tumemaliza ibada kwa wakati huu. Yote nawacha mikononi mwako, kila mmoja ninamweka mikononi mwako, utangulie mbele yao, tuone ushindi na ulinzi wako. Wacha mapenzi yako itimie. Ni kwa jina la Yesu nimeomba.
Majina yangu Apostle Stefano Egesa. Mada ya leo ni kitabu cha Isaya mlango wa 14, kwa ajili ya Bwana kuachilia watu na kuwatoa katika mashimo wale walio mababu waliowafuata. Nashukuru Mungu kwa maana Bwana alitupa neno hilo kwa ajili ya kufungua wengi. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo naweza, Baba mtakatifu ulio mwema. Naomba Baba kwa ajili Bwana watazamaji waangalie Yesu ni mwana wa Mungu. Baba yangu tangulia mbele Bwana. Kila mmoja na mkabidhi mkononi mwa Yesu. Ishara zako ziwe za ajabu. Aridiscam glory Baba. Pa Yesu naweza kuombea Baba watazamaji.
Na kila mmoja afunguliwe mahali alipo, hata kama alikuwa amefungwa, Baba atavunjwa madhabahu yake, ataponywa kwa jina la Yesu nimeomba.